Tunaposikia jina la JACKIECHAN, basi wengi wetu tunawaza Drunken Master, Police Story au Rush Hour. Yes, wazee wa vibandaumiza nadhani mshanielewa. Hizi ni baadhi za movie ambazo Mwamba Chan alicheza ndani yake na zikafanya vizuri zaidi. Zilitoka katika kizazi cha mwaka 80 hadi 90 hivi. Wale watoto wa Nyerere kidogo, Mwinyi na Mkapa wanaweza kuwa wamebahatika kuziona vizuri zaidi. Kizazi kile cha vijana wale wa shilingi 50 kwenye banda la TV, alafu naangalia movie tatu, ila ya Kihindi jioni au shinshilini movie moja, umekimbia shule muda huo. Sasa basi, nataka nikujuze kuhusiana na huyu mwamba anayeitwa JACKIECHAN kama tunavyomjua, lakini kacheza movie nyingi zaidi. Unaweza kujua JACKIECHAN alikuwa anaitwa nani, alizaliwa wapi? Twende na mimi katika THEBACK. JACKIECHAN alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1954 huko Hong Kong, huku akipewa jina la Chan Hong, yani Chan Hong. Wazazi wake ni Charles na Lily Chan ambao walikuwa wakimbizi wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya China. Miaka hiyo China waligombana wenyewe kwa wenyewe, kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikimbia hizo vita. Wakampa jina la Pao Pao ikiwa kama AK yake, kwa sababu alionekana mtoto mwenye nguvu na alikuwa anaongea kila wakati. Wazazi wake walikuwa wanafanya kazi kama waajiliwa kwenye ubalozi wa Ufaransa nchini Hong Kong. Chan alihudhuria shule ya msingi ya Na Hao, kisiwa cha Hong Kong, ambapo alishindwa mwaka wake wa kwanza. Baada ya hapo, wazazi wake walimwacha shuleni mwaka 1960. Baba alihamia Australia na kufanya kazi kama mpishi kwenye ubalozi wa Amerika. Chan alipelekwa kwenye chuo cha utafiti China, shule ya Peking Opera inayofundishwa na mwalimu Yung Jin. Chan alijifunza zaidi mwaka uliofuata kwenye sanaa za kijeshi, sarakasi. Mwishowe alikuwa sehemu ya Vigogo Saba, kikundi cha wanafunzi bora shuleni hapo. Ndani ya Vigogo Saba, Chan alikutana na Sammo Hung, wengi tunamjua yule kibonge, na Yuen Biao, yule alocheza East Kondo, jina lake kama limeteleza hivi, lakini yes, tushajuana ni nani ninayemzungumzia. Chan alienda kwa wazazi wake huko Australia mwaka 1979 ambapo alienda kwa muda mfupi chuo cha Dickson mwaka huo huo, na alifanya kazi ya ujenzi na fundi mwenzake. Baada ya mshikaji kufika Australia, akaingia tu kwenye chuo kidogo, kama ukija Dar es Salaam uende pale VETA Chang'ombe ujifunze mambo yako kidogo ufundi na uingie katika ufundi ujenzi. Chan aliungana na fundi mwenzake ambaye alikuwa kama mwalimu wake aliyejulikana kwa jina la Jack. Alimchukua kama msaidizi fundi, mtaani tunasema saidia fundi, na muda mwingi Chan alikuwa anatumwa sana na Jack wakiwa kazini, na hapo sasa watu wakawa wanamtania Chan kwa jina la kumuita Jack mdogo, yani Dogo Jack. Baada ya kufupisha kuwa Dogo Jack, watu wakaunganisha lile jina na kumuita Jackie. Tukumbuke yeye aliitwa Chan na mwenzake aliitwa Jack, wakafupisha majina yao kwa pamoja wakawa wanamuita Jackie, ikiwa na maana Jack mdogo. Sasa hapo ndo ukawa mwanzo wa kujiita JACKIECHAN, lakini wengi kwa haraka haraka tunalitamka na kuita JACKIECHAN. Sasa nakusogeza kwenye movie ujue JACKIECHAN alianzaje kwenye movie, au huyu Chan aliingiaje kwenye movie. Kama unakumbuka nilikwambia wakati akiwa shule alijifunza mapigano ya kijeshi, sarakasi na kuwa katika kikundi cha wakaka saba vijana wa shule hiyo akiwa na kina Sammo Hung na mwenzake. Sasa basi movie zilikuwaje? Nani alimfanya JACKIECHAN aigize? Nani alimuingiza? Wakati upo China, Chan aliweza soma na Sammo Hung na Yuen Biao. Akiwa kama kijana mdogo alikutana na vijana wenzake, alijiunga katika kikundi cha kupigana na baadaye wakajiunga na kikundi cha waigizaji kwenye tasnia ya filamu wote watatu. Ila walianza kujifunza mazoezi ya upambanaji. Chan alipata mkanda mweusi kwenye karate, judo, taekwondo na Jeet Kune Do. Huu ni mpigano ambao wengi hatuwezi kujua kutokana na hatujauzoea kusikia. Sasa utanielewa kwa nini movie zake anakuwa anatoa vipigo vizito na mara nyingi anakuwa yeye haumii sana, na akiumia anacheka na kuendelea. Sasa nikikuleta kwenye kipaji, alianza kuigiza akiwa na umri wa miaka 5 kama mwigizaji wa watoto. Akiwa na miaka 8 alionekana kwenye movie ya kwanza ya Big the Little mwaka 1962 akiwa mwanafunzi. Mwaka 1971 alisainiwa na Great Earth kwa miaka 17. Alifanya kazi ya kupiga picha kwenye filamu ya Bruce Lee ya Fist of Fury. Tukumbuke Fist of Fury kuna baadhi ya vipande JACKIECHAN alionyeshwa kama Mwigizaji, lakini kilichompeleka hapo akupelekwa kwa ajili ya kuigiza, ila alipelekwa kama mpiga picha katika movie hiyo. Vipande vingi alionekana kwa mbali na kwa uchache. Hapa utaona tofauti ya maisha, kuanza kupiga picha location na baadaye kuwa movie star. Baada ya kupiga picha kwenye projekti hiyo, alikuja kuonekana tena baadaye kwenye Enter the Dragon. Baada ya kufanya vizuri katika Fast, inaonekana Bruce kama alimwelewa hivi, akamdondoshea dogo mchongo. Tukumbuke wakati huo Bruce alikuwa mkubwa zaidi kwa JACKIE CHAN. Wengi tunamfahamu hivyo, lakini jina lake ni Chan. Tuendelee basi. Mnamo mwaka 1976 alipokea simu kutoka kwa director Will Chang, mtengenezaji wa filamu kwenye tasnia ya filamu ya Hong Kong. Baada ya kuvutiwa na kazi za JACKIE CHAN, kazi ya kwanza kuigiza ya Chan iliitwa Death Hand, ikiwa na maana mkono wa kifo, na alitakiwa aigize kama mwigizaji Bruce Lee. Hata hivyo, filamu hiyo haikufanikiwa kwa sababu Chan hakuwa amezoea mtindo wa kijeshi wa Lee. Tukumbuke movie nyingi za Bruce Lee alionekana anapigana serious na tofauti na JACKIE CHAN katika movie zake ameonekana anacheka na ana makuzi mengi. Licha ya filamu hiyo kushindwa kufanya vizuri, Wei aliendelea kutengeneza filamu zenye mahadhi hizo hizo huku akiboresha, wakafanikiwa kufanya movie nyingi na wadau kidogo kuelewa. Mwaka 1978 ilibidi wabadilike na kuweka comedy kwenye movie zao. Mkurugenzi sasa wa kampuni hiyo Yong Wo alimruhusu JACKIE CHAN kuja na wazo jipya kwenye movie zake. Chan alilazimisha movie zake za mapigano ziwe na vichekesho na kuonekana kuvutia watu wengi zaidi Hong Kong. Alifanikiwa kufanya movie ya Drunken Master na kuwa nyota kwenye movie hiyo. Wengi walimjua kupitia movie hiyo na alijizolea umaarufu mkubwa zaidi JACKIE CHAN. Will Chen anabaki kuwa mtu muhimu na msimamizi binafsi wa JACKIE CHAN kwa zaidi ya miaka 30. Mwaka 1980 akafanya movie yake ya kwanza na kampuni ya Hollywood iliyoitwa The Big Bro. Kisha mwaka 1987 akafanya The Cannibal na kuweza kuuza US dola milioni 100. Mwaka 1985 akatoa The Protector na kuvunja rekodi ya soko la uuzaji nchini Amerika kwa movie za Kichina. Wamarekani walikuwa wanauza sana movie zao, ila kwa upande wa China JACKIE CHAN alionekana kuvunja rekodi baada ya kutoa movie hiyo. Alifanya movie nyingi zaidi na jina likazidi kuwa juu na kupelekea kufungua kampuni yake binafsi huko China. Tukumbuke haya yalivyozidi kuendelea, alitoka China na kuhamia kabisa Marekani ambapo aliendeleza mambo yake ya movie. Mwaka huo huo, mwaka 1985 akatoa movie iliyofanya vizuri na kusumbua dunia ya Police Story. Naamini sasa wengi tunaikumbuka. Tukichukua Drunken Master, Police Story, tunajua vingi ndani yake. Police Story ilikuwa na mwendelezo wa movie zilizofuatana zikijaribu kuonyesha ujambazi na matukio ambayo polisi wanakutana nao wakiwa katika kazi zao. Tumeona vitu vingi sana ndani yake. Tumemwona yule bubu asiweza kuongea akishirikiana na majambazi. Tumemwona policeman akiwa anapambana na majambazi katika mtindo wa komedi akikutana na vitu vingi sana. Hiyo ndo movie ambayo iliteka hisia nyingi za watu nchini Amerika na kumpenda JACKIE CHAN na kujaribu kumshawishi achukue uraia wa nchi hiyo, lakini Chan alikataa na kudai kwamba yeye bado ni Mchina na ataendelea kuwa Mchina, ila Amerika yupo kwa kazi. Stori za karibuni zinadai kwamba Chan ana uraia wa nchi mbili, China na Amerika. Tuachane na hayo. Movie ya Police Story ilikuwa ina vichekesho na kufanya vingi vionekane kama rahisi kwenye uigizaji wake, lakini ndo movie ambayo ilomtoa jasho zaidi Chan na kumfanya aumie mara kwa mara. Pia hii ndo movie ilomfanya JACKIE CHAN apokee tuzo ya kwanza ya mwigizaji bora wa kiume nchini Hong Kong, kwani aliweza kuigiza bila kutumia stuntman. Hawa stuntman ni watu wanaotumiwa kwenye baadhi ya movie ambao tunaona kama kuna sehemu inaleta utata. Kwa mfano, kuna gorofa refu, mtu anatakiwa aruke na bila kuedit, anatafutwa stuntman, anaruka lile eneo, akitua chini anavalishwa nguo mhusika na kuonekana kama yeye karuka. Kwa JACKIE CHAN haikuwa hivyo. Sehemu zote hatarishi aliweza kufanya mwenyewe, hata zile za kudandia magari, za kukimbia, kujitupa kwenye mito na kujiachia juu kwenye majengo marefu. Alifanya hivyo bila kuwa na stuntman. Haya yote ni baadhi tu ya mambo yalomfanya JACKIE CHAN kutoka alipotoka na kufika hapa. Hii ni sehemu ya kwanza ndani ya THEBACK kuhusiana na Chan, wengi tukimuita kama JACKIE CHAN. Sehemu ya pili nitakugusia filamu ya kwanza aloicheza akiwa mtu mzima ya ngono kabla ya kufanya hizi nilizokuhadisia leo. Na kwa nini alifanya filamu ya ngono JACKIE CHAN? Je, alihitaji hela nyingi? Hapana, alihitaji kuweza kujitangaza. Na sehemu inayofuata nitakupa historia ya Rush Hour, kwa nini alifanya na Chris Tucker na ikafanya vizuri sana. Je, kipanya msosi? Zipo nyingi. Usiache kucomment, kushare, kulike katika channel yangu ya Street Point. Ni mimi Msela wako, mtu wako wa story, mwanao, mshikaji, mdao, rafiki wa karibu. Leo 17, Leo King, Leo Juan, tunamalizia imo. Share kwa wengine, watu tuzidi kula story ndani ya TheBack.